Nataka nizisome. Yule mtu ambaye ametekwa, yani kama una hizi dalili. Dalili ya kwanza, mtu ambaye ametekwa hawezi kuamua chochote cha kwake kwenye maisha, huwa mpaka amuliwe. Yaani hata akitaka kujenga, hata kufanya biashara, hata kufungua genge, mpaka aende kwa jirani. Eti jirani yangu, vipi hapa mtaani nikiweka genge nitauza? Yule jirani akisema hapana, afungui. Hello.
Hello.
Dalili ya pili, mtu aliyetekwa amejawa na hofu na mashaka.
Ndio.
Kama unajua una hofu hofu na mashaka, huna furaha furaha, maana katika ulimwengu wa kiroho ukishatekwa, ile furaha yako inaondolewa, unabakizwa vitisho.
Ndio.
Watu waliotekwa ni kutishiwa tu, wewe tulia, huruhusiwi kutoka, huruhusiwi, yaani unawaza maendeleo ni uoga tu.
Ndio.
Ukitaka kufanya biashara uoga unajaa, ukitaka kuolewa uoga unajaa, ukitaka kuoa uoga unajaa, umetekwa. Dalili nyingine ya mtu aliyetekwa, amezuiliwa kufanya mambo yanayomnufaisha yeye. Yaani ukimsaidia mwenzako biashara au mtaji, yeye anafanikiwa kuliko wewe. Ukiungana na mtu mnashangaa mambo yanaenda vizuri, siku mkigawana mtaji unafilisika. Maanake umetekwa na watu wanatumia nyota yako. Dalili nyingine, mtu aliyetekwa hana uhuru wa kufanya yale anayoyapenda. Unapenda kuacha pombe, huwezi. Unapenda kuacha ugoro, huwezi. Unapenda kuacha mkaa, huwezi. Kula mkaa, kuna watu wanakula mkaa, yani yuko tayari ashibe mkaa na ubwabwa huko ndani. Anataka kukaa nyumbani kwake, hawezi, mpaka akazurure. Hakai nyumbani, hakai nyumbani.
Ndio.
Mtu aliyetekwa nyumbani umkuti, mpaka utasikia huyu kachukuliwa nyayoni. Hello.
Hello.
Mtu aliyetekwa anaishi kwa kunufaisha wengine. Chochote unachokifanya unanufaisha wengine. Unafanya biashara, wenzako wanachukua pesa kwa chuma ulete, anazidi kupanua biashara yake. Unazaa watoto, wanafanya kazi kwa wengine. Mtoto anasoma, akija anajitolea kufanya kazi kwa watu tu. Mama, bado najitolea, sijapata ajira, bado najitolea. Mwaka wa kwanza, wa pili. Hello.
Hello.
Mtu aliyetekwa ni mtu wa kutangatanga.
Ndio.
Kama una maisha ya kutangatanga, mara wapi, kila unakokaa unapaona pabaya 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 pabaya, na hata hapo ulipo bado unapaona pabaya.
Ndio.
Maana yake kuna watu hawataki utulie.
Ni kweli baba.
Kuna adui hataki ukae sehemu moja.
Ndio.
Kuna adui ambaye hataki ufanikiwe. Anajua ukikaa sehemu moja utajenga nyumba, anajua ukikaa sehemu moja utanawiri, anazuia utangetange. Mimi naona maisha yamekuwa magumu, niende nikaponde mawe Ifugandi, niende nikaponde mawe si wapi, niende wapi, niende wapi? Yaani wewe unachojua niende wapi?
Ndio.
Sema Baba tusaidie.
Baba tusaidie.
Mtu aliyetekwa ni mbishi sana kwenye mambo ya Mungu.
Ndio.
Yaani anaweza akawa anasikia lakini ni mbishi, kwa sababu Warumi nasema wazi, lile ninalolipenda silifanyi, lile nisilolitaka ndo nalifanya. Mtu aliyetekwa hata ibadani ni mbishi.
Ndio.
Unamwambia karibu ibadani, nitakuja tu, haji. Yaani huyo hata akija ibadani anakuja kwa sababu tu anataka akifa azikwe. Nimekuja kusali, muulize umekuja kuabudu, fumba macho tuabudu. Kanisa zima wamefumba, yeye peke yake ndo hajafumba, anaangalia. Kwa nini anasema tufumbe, kuna nini? Hayumo, hayumo kanisani, hayumo, sikatekwa. Watu wakiombewa, hata akiona watu wanaanguka, anaanza tena ndo anatega miguu asije akaanguka. Yaani anazuia mpaka uwezo wa Mungu, anazuia mpaka Roho Mtakatifu, anazuia mpaka mamlaka ya Mungu, anazuia mpaka. Ni mbishi. Mtu aliyetekwa haruhusiwi.
Haruhusiwi kuolewa au kuoa.
Ni kweli baba.
Na ikitokea ameombewa maombi kidogo, ikatokea ndio dalili ya kuingia kwenye ndoa. Ikiingia kwenye uchumba tu, yaani watu wanamchumbia, wakikaribia kulipa mahari mbio,